Yaani anaanza kukumbuka kwamba mimi ni binadamu, niliwahi kuishi, kuna vitu vinakuja alafu vinapotea.
Hiyo anakuwa ni yule ambaye anajuaga hiyo elimu au hata asiyejua?
Hata asiyejua vitu vyenye uwezo wa kukusaidia kutoroka.
Okay.
Ndio maana msukule akikutana na mti wa mbazi kuna vitu anavikumbuka.
Mm. Mm.
Akikutana na sindano kuna vitu anavikumbuka.
Mm. Sindano ya kushonea?
Sindano hii ya kushonea, hii ya kushonea nguo, akikutana nayo kuna vitu anavikumbuka.
Viko ya kushonea nguo, ya kushonea viatu, ya kushonea nguo. Mm. Ya kushonea nguo kwa mkono au ya cherehani?
Ya mkono.
Ah, ya mkono.
Akikutana nayo tu kuna vitu anavikumbuka.
Mm. Okay.
Akikutana na nini? Akikutana na majani ya mti fulani hivi, yani unaitwaje?
Mm.
Nimesahau huo mti. Akikutana nao tu kumbukumbu nyingine zinakuja.
Mm. Mm.
Maana yake hapo anatakiwa ajisaidie.
Okay.
Tafsiri yake ni kwamba msaada wako uko hapa.
Ah, okay.
Msaada wako uko hapa.
Mm.
Akikutana na kinyesi cha punda
Mm.
kuna vitu vinakuja. Maanake hivyo ndio vitu vya kumsaidia atoroke. Kwa hiyo vinakuja, lakini vinachukua muda mfupi sana, kama dakika 5, 6, 7 hivi.
Sasa mm.
Sio, haiwezi kuzidi dakika 10.
Alafu inapotea.
Alafu inapotea tena. Yaani kuna dakika chache hivi anaanza kukumbuka vitu fulani.
Mm. Sasa akikutana na chapunda hapo hicho kinyesi anakula au anafanya nini?
Ndio vitu vya kumsaidia. Mimi nimetaja vingi, vyote hivyo vinaweza kumsaidia.
Mm.
Ndio maana nasema anayejua huwezi kumzuia msukuleni. Kuna vitu atavijua tu.
Kuna kinyesi cha punda hapo, anakitumiaje? Anakitumiaje ili kupona?
Ili kupona?
Anajipaka, anabugia kama ile nani afu anatema, analamba tena au anafanyaje?
Hapana, kinyesi cha punda anatakiwa akipate kile kikavu kile ambacho punda amekunya hapo, kinyesi kimekuwa kikavu, kimekauka.
Mm. Mm. Kimekauka. Mm.
Kile anakiweka humu kwenye makwapa, anakukiweka.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Alafu kuna maneno anatakiwa kuyasema.
Mm.
Yale maneno yanamsaidia kuepuka sasa, yanamsaidia kurudisha, kwa sababu msukule ili atoke halindwi na bunduki.
Halindwi na bunduki.
Unakuta kakijana tu kaovyo ovyo au kabibi tu kaovyo kanamiliki misukule mingi tu, watu 50, 70, watu 200, lakini wote anawaongoza, anaenda kufanya kazi.
Mm. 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 Mm.
Hawawezi kumgeuka kumpiga.
Mm.
Na anawatumikisha na viboko anawachapa.
Mm.
Umeona? Swala ni kwamba ufahamu tu hapo ndio umeharibiwa, kwamba anaweza kufanya yale anayoagizwa kwa mle aliporuhusiwa kwenda.
Eh. Mm.
Basi.
Kwa
Sasa akifanya hivyo, akiweka kinyesi cha punda humu kwenye makwapa yake, kuna maneno fulani anayasema, sikuyaandaa kuyasema, lakini yapo.
Mhm. Yani
Anayasema hayo maneno.
mm.
Akishayasema hayo tayari ufahamu wake unarudi taratibu.
Mm. Mm.
Akishakuwa na akili
Mm.
basi anarudi tu nyumbani, au hata kama ni mbali na nyumbani anaweza kwenda sehemu nyingine.
Ah, okay. Mm.
Yaani swala ni yeye kuwa na akili, kwa sababu kinachotekwa hapo ni akili.
Mm. Mm.
Kinachotekwa hapo ni akili, sio nguvu.
Mm.
Akili zinarudi muda mdogo tu anapopata vitu fulani, anapoona vitu fulani.
Mm.
Sasa kutafakari haraka haraka, unakuta mtu anaanza kujiuliza, hapa niko wapi? Mimi si fulani mimi.
Mm.
Mimi si nani si fulani mimi. Mimi, yani anaanza kukumbuka hiki na hiki na hiki na hiki. Wakati huo anakumbuka
Mm.
anatakiwa kuna nini? Anatakiwa kuondoka.
Mm.
Sasa asipoondoka manake akili inarudi.
Ah, kumbe akijua na kisha kamata ile kaweka hapa, sio kama ndo amepotea, sio kama ndo amepona.
Akili itarudi mazima.
Sasa hapo kuna namna anatakiwa afanye, acheze na muda pia.
Yani iko hivi.
Mm. Mhm.
Kama akikutana na kitu, kuna dakika chache anapata ufahamu.
Mm. Mm.
Lakini ule muda ambao umepata ufahamu, akisema akimbie pale, ni dakika chache tu anaweza akakamatiwa pale akarudi, au akakimbia mpaka sehemu fulani hivi, kwa sababu ni dakika chache, 2, 3, 4, 5, sio zaidi ya 10.
Mm. Mm.
Atakimbia kwa hizo dakika chache, atafika mahali atagundua kwamba anaenda wapi, atarudi mwenyewe.
Mm. Okay.
Yaani anarudi mwenyewe.
Mhm.
Kwa sababu anakuna hamna alichokifanya, kwa sababu dakika ni chache za ule ufahamu kuupata.
Mm. Mhm.
Ili ufahamu huo uendelee, inabidi aweke ile kinyesi ya punda humu kikavu.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni kikavu amekutana nacho kinyesi cha punda. Yaani akisha ufahamu umerudi, anaweka humu. Kuna maneno fulani anayatamka, akili inarudi mazima.
Sasa maneno gani hayo sasa?
Sikujiandaa kuyataja, kwa hiyo sikujiandaa kuyapanga.
Kwa Kiswahili make najua na tafsiri yake. Mm. Alafu na akikutana na umesema ni kikavu. Akikutana na kibichi kuna atasense au yani haisense.
Hai sense. Hata sense akikutana na kibichi ni kikavu, anachukua anaweka umma kwa pani.
Akiachukua wale aweke mpaka yakauke kama ni mabichi.
Kwanza hawezi kupata hiyo akili, kwa sababu akili itakuja atakapoona kikavu.
Ah, okay. Mm. Eh.
Pale akili inakuja kwa dakika chache hivi.
Mm.
Sasa akisema akimbia na akili ile ile, ataishia tu mahali hivi, afu anaona nimepotea, anarudi.
Mm.
Akiona akili inarudi. Ndio maana ni vitu ambavyo wanaepuka sana kuviweka karibu nao.
Sindano anafanya nini? Sindano anafanya nini?
Sindano.
Anaitumiaje?
Sasa huko sasa tutaanza darasa jingine.
As.
Ile ni darasa jingine sasa. Hiyo darasa jingine, lakini viko vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia.
Sasa unajua muda wako ni mchache, lakini hivi ni vitu ambavyo wewe umebahatika kuvijua na unahitaji kutupa elimu watu tuweze kufahamu, vitatusaidia sana, sababu ni vitu ambavyo
Sasa unajua kinachosaidia kinaweza kumsaidia na mwingine.
Mm. Nani?
Yaani iko hivi, wewe unaona inakusaidia, lakini kuna mwingine anayetazama sasa hivi ni mchawi.
Mm. Mm.
Yeye hajui kama hivyo vitu vinamrudishia nani msukule wake akili. Kwa hiyo wakati mwingine anaona, mbona nikapata akili afu ninarudi? Mbona nikipita hapa na nani, kumbe hajui.
Mm.
Sasa naye anaona, kumbe vitu vya kuweka mbali naye ni kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Anapata tu akili kwa muda fulani pamoja na na hata mchawi akiingiza nani misukule kwenye shamba la mibazi, wanapata akili wote, wote wanapata tu pap, afu anatulia tu.
Mm. Mm.
Wanaweza kahangaika, mwingine anaweza kakaa kaanza kufikiria, hawagusi, afu mara kidogo tu, au anaweza kakimbia, wengine wakakimbia, anaacha tu.
Huyo anayewaingiza kwenye shamba la mbaazi anakuwa anajua hajui huyo mchawi?
Ndio maana wengine wanajua, wengine hawajui.
Ah, okay.
Wako wanaojua, wengine hawajui hiyo kanuni. Wanaona tu nikimleta huku naona akili inarudi kidogo, afu anarudi tena nini. Hata akikimbia atarudi.
Mm.
Afu basi nakata. Hiyo siku hiyo inakuwa imepita. Haiwezi siku akili kumjia mara mbili.
Eh.
Kwa siku inakuwa mara moja tu.
Kwa hiyo sasa Sheikh Omar,
Ndio.
hutaki kutupa elimu hiyo kwa sababu unasema pengine kuna wachawi sasa hivi wanatuangalia.
Mtu anasema kumbe hizi sindano ninazoziweka hapa dirishani kumbe wanaona, ndio maana wana
Mm.
kumbe unaona sasa hivi
Yaani wachawi pia na wenyewe wanatutazama hapa, wanatufuatilia.
wanaangalia.
Mm.
Kuna wanaoangalia kabisa, wako wanatazama na wengine wananipigia na simu.
Wanasemaje wakikupigia simu?
Sasa tumeona bwana umeongelea hivi na hivi na hivi bwana.
Mm.
Sasa naona kama hujamalizia.
Ah, kwa wanataka umalizie.
Naambia nimalizie wapi?
Eh.
Anasema ungemalizia pale, yani unajua hizi elimu tuna nani?
Mm.
Tu wengine tunajifunza hapa.
Mm.
Tuna vitu tunajifunza.
Mm.
Sasa ukiongea naye vizuri unagundua kwamba na yeye yumo. Ni mchawi, yani kuna vitu anataka ana gain hapo.
Mm.
Anavipata hapo.
Mm. Lakini nafikiri akivitumia vibaya ni yeye na ujinga wake, lakini wewe umesema kwa nia njema kabisa kwa ajili ya kuokoa watu kama ambavyo Mungu anakuwa anasema. Kuna chochote kile ni namna wewe unavyokitumia, lakini wewe hufanyi kosa. Yaani wewe kutoa hiyo elimu sio kosa kwako, yaani wewe uko sawa.
Kwa mfano sindano ya kushonea nguo.
Mm. Mm.
Akichukua msukule
Mm.
kwenye mguu wake wa kushoto, kidole cha pili kutoka kidole kikubwa kile kinene cha mguu wa kushoto, kile kinachofuata, yani kile kikubwa acha, kile kinachofuata sasa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Akichoma katikati hapa ya nyama na kucha, yani hapa katikati ya kucha, akiingiza hapa kwenye kucha tap, mpaka damu ikatoka, ana uwezo wa kuondoka.
Mm. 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 Damu ikitoka nafanyaje?
Yaani tayari akili inakuja moja kwa moja, kwa sababu pale si amepata akili kidogo, akili imekuja kidogo, akichukua kachoma, maana yake ni ngumu sana kusema kwamba mchawi anaweza kukaa na misukule muda wote bila misukule kukutana na vitu vya kuwasaidia.
Ah. Mm. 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 Okay.
Yaani wanakutana navyo mara kwa mara vya kuwasaidia vipo.
Mm.
Sasa akijua kwamba hii ni sindano, akili kimjia, si anaona hii ni sindano na uzi.
Mm.
Sasa mbona hapa niko sehemu tofauti? Anachukua na anachoma.
Mm. Mm. Damu ikishatoka basi.
Damu ikishatoka akili inarudi moja kwa moja. Kwa hiyo hapa ana uwezo wa kuondoka tu.
Ah,
Hata ngumi anaweza kurusha, hata makofi anaweza kampiga huyo mbosi wake.
na yakampata pia.
Kabisa, yani kabisa anakuwa binadamu kama vile wewe ulivyo. Kwamba huwezi kuambiwa nenda kabebe hiki, fanya hivi, si una akili timamu?
Mm.
Naenda kukubebea hiyo unanilipa shilingi ngapi? Kwa sababu utakuwa na akili timamu.
Eh.
Naenda huko kwa nini nikubebee?
Mm.
Si utafute matoroli, si utafute bodaboda, tafuta au nilipe.
Au nilipe. Mm.
Lazima unilipe kwa sababu utakuwa na akili timamu. Lakini wakati huo ukitumikishwa huna akili timamu, unapelekwa, unarudishwa, unapelekwa, unapikwa, unasajiliwa vitu.
Ina maana hapo ikitokea kuna kundi fulani la mtu labda mmoja ambaye kakutana na hiyo kesi ya namna hiyo, ni msukule, afu yuko na wenzake, kabatika kushika hiyo sindano akajichoma kwenye hicho kidole cha pili kutoka kidole gumba cha mguu wa kushoto, damu ikatoka, ufahamu ukamrudia. Sindano ile ile akiamua wafanyie wengine wale awachome sehemu zile zile na wote wanapona.
Hapana.
Mm.
Ile sindano anaichoma na anatakiwa abaki nayo kwanza.
Mhm.
Akili inakuja taratibu, vile vilivyofutwa kwenye memori yake vinarudi.
Mm.
Vinarudi taratibu, yani sindano inabaki hapo hapo.
Mm.
Manake akili inarudi.
Mm.
Sasa labda sijajua atakaa muda gani.
Mhm.
Labda kama atakaa muda mrefu kidogo inawezekana. Kwa muda mrefu kidogo inawezekana, kwa sababu sindano inatakiwa ibaki kwa muda fulani, ibaki kwenye hapo alipochoma, ibaki hapo kwa muda.
Kwenye nini? Imening'inia.
Anakaa nayo kwanza mpaka kumbukumbu zake zikirudi.
Kama dakika ngapi maximum?
Manake akiichomoa haraka anaweza akananii tu,
Mm. Mm.
akichomoa haraka anaweza kama amerudisha kumbukumbu kidogo.
Yeah, okay.
Anaweza akarudi uraiani lakini akiwa hana akili timamu.
Kwa hiyo inabidi ikae pale mpaka kumbukumbu zote zirudi.
Zirudi, yani vyote vilivyofutwa avidownload upya.
Vyote hivyo vinaweza vikachukua muda gani kurudi?
Sina uhakika sana, lakini nadhani kama kwenye masaa 8 hivi anamtosha.
Sasa huyo mwenyeji anayewatunza hapo sasa anaweza kagundua?
Sasa atakuwa ameondoka yeye. Yeye anaondoka akiwa nayo. Maanake anajichoma, kumbukumbu zinarudi na yeye anaendelea kuondoka.
Mm.
Sababu si akili anayo ya kuondoka, ila sasa maarifa mengine ya kidunia yanakuwa hayapo.
Ah.
Yaani anarudi akijichoma, alafu baada ya muda fulani akitoa.
Mm.
Maana yake atakuwa na akili ya kuondoka, ila hatakuwa na akili nzuri ya kuishi na watu kawaida.
Mm.
Yaani anakuwa kama yupo au hayupo hivi.
Kwa hiyo ile sindano sasa akishajichoma inabidi aanze kuondoka huku ikiwa pale pale mguuni.
Anaondoka nayo. Inachukua kama si chini ya masaa 8. Anaweza kukaa nayo masaa 8, 10.
Kwa hapo akitembea anachechemea mguu mmoja chini.
Vyovyote vile, yani unajua ukiona hii ndio tiba, yani hilo wala huwezi kuwaza.
Mm. Mm. Okay.
Kama mtu anapata ajali ya gari tu, basi linadondoka afu anaminywa miguu huku kuzima, na anaruhusu watu kateni ili niwe mzima.
Mm.
Ije kwa kujichoma tu hivi. Mtu anaruhusu bana, mimi miguu imeminywa, kila tukifanya hamna.
Mm.
Hapa mtu huyu atafia hapa.
Mm.
Tufanyeje? Bwana tukukate miguu, mtu anamwambia kata.
Mm.
Na anakatwa panga na analisikia.
Mm.
Ije kuwa kujichoma sindano tu na kuondoka nayo ni kitu simple sana.
Mm.
Kitu simple sana.
Elimu hiyo ya inawafikiaje misukule?
Kuwafikia haiwezekani. Hii inabaki tu kama burudani kwetu.
Hakuna namna. Na elimu pia.
Na elimu pia. Lakini kwao hatuna namna ya kuwafikishia hiyo elimu.
Hivi maombi hayawezi kumrudisha msukule?
Maombi hayashindwi kitu. Hayashindwi kitu.
Tukikutana na mtumishi ambaye anasema anaweza kurudisha misukule, anaweza kurudisha msukule mtu ambaye ashafariki na kanani kachukuliwa katika nani hiyo?
Msukule unawezekana kurudi, japo sio kanuni.
Ila unawezekana kurudi. Kimaombi nazungumzia.
Ndiyo.
Wewe unaweza ukafanya maombi yako ukamrudisha msukule?
Nikwambiaje, kwenye maombi hakuna kisichowezekana.
Mm.
Hata hicho kitu ulichokalia kina uwezo wa kuzungumza kama binadamu.
Mm.
Manake kwenye maombi, maombi hayana mipaka.
Mm.
Maombi huwa hayanaga mipaka.
Mm.
Chochote kinaweza kufanyika maadamu kina nia njema na utukufu wa Mungu. Chochote kinawezekana. Naam.
Kuna mtu fulani tuliwahi kufanya naye mahojiano hapa na akatuaminisha anaweza sana kurudisha misukule sana, anaweza, lakini baadaye nikaja kuona napata kesi, yule ni kama tapeli fulani hivi, anawatapeli watu, anasema anaweza, ila yeye anasema ni mchungaji, anasema kabisa ni mchungaji na ana mastori fulani hivi ambayo alipitia yeye ya kichawi huko. Kwa hiyo anasema anaweza kurudisha, lakini baadaye mimi nikawa napigiwa simu, kanitapeli, kanitapeli, zimekuwa nyingi. Sasa nikaona huyu pia huyu sasa huyu itakuwa sio huyu, afu mwake mchungaji huwezi kuwa hivyo, na ambaye unasema unaweza ukafanya kitu fulani na kumbe ni uongo, umeelewa? Sasa inaonekana kwenye maombi ni ngumu sana, au ni maombi aina gani? Kuna mchungaji mmoja hivi, subiri kwanza, kuna mchungaji mmoja hivi ambaye zamani naye alikuwa narudisha misukule, inarudi, inarudi, inarudi.
Ngoja nikwambie. Sasa iko hivi, ngoja nikwambie kitu. Maombi yanaweza kufanya chochote. Maombi yanaweza kufanya chochote maadamu kina utukufu wa Mungu. Inawezekana. Ila tu kitu kimoja tu ni kwamba haipo kanuni ya kurudisha misukule. Kanuni hiyo haipo. Haipo kanuni ya kumwombea mgonjwa wa kansa.
Haipo.
Haipo kanuni. Haipo kanuni ya kuombea mtu mwenye mapepo. Haipo kanuni hasa ya kiroho. Isipokuwa kuna watu wana experience zao. Usipowashirikisha wenye experience zao, kuna vitu utakwama.
Wenye experience wanaozungumzia ni kina nani? Ni watu aina gani?
Yaani iko hivi, wewe unaweza ukasema huyu mtu ni msukule. Sasa umejuaje? Issue umejuaje? Ndio issue inaanzia hapo. Umejuaje ni msukule? Issue inaanzia hapo. Alafu ndio tunaendelea mbele.
Okay.
Kwanza lazima mtafute mwenye experience ya kwambie hapa ni msukule. Mwenye experience ya kwambie huyu alichukuliwa msukule, lakini akiwa kule kwenye msukule amekufa kweli.
Ameondoka.
Amekufa kweli. Mwingine akwambie huyu sio msukule. Ni mtu ambaye amepotea tu katika mazingira ya kwao, hayupo.
Lakini sio msukule.
Sio msukule.
Sawa. Sasa unaendelea kidogo hapo.
Kwa sababu kuna mwingine mchawi anaweza akauchezea mchezo hivi. Akacheza mchezo tu hivi, akamchukua mtu kutoka katika jamii yao, akamuondoa. Amemtoa Dar es Salaam, amempeleka Mtwara. Sawa?
Okay.
Amemtoa Dar es Salaam, amempeleka Mtwara. Sasa anataka kumzuia asiwe karibu na ndugu zake, kwa sababu kwa yeye huyu kuwa karibu na ndugu zake kuna jambo fulani linaweza kutokea
Okay.
ambalo kwake hataki liwepo. Anaamua sasa atengeneze tukio la kichawi kabisa, inaonekana ajali, tena ajali pengine ni ya basi imetokea, basi limepinduka. Halafu katika majina yanaposomwa, yanapotajwa na vyombo vya habari, unaona ndugu yako yumo.
Okay.
Ukienda mochwari kutafuta, unamkuta kweli mwili, unauona huu ni mwili wa ndugu yangu kweli.
Mwili unauona.
Hata kama ni mke wake, anaona kabisa huu ni mwili wa mme wangu, alafu anakuja kuzika. Yule mtu kila siku anagaili kwenda kwao, na mawasiliano yanapotea. Pengine alikuwa na simu amesave majina yote, imepotea. Alikuwa na majina pengine notebook. Sasa anasemaje? Nitakwenda. Yuko Mtwara. Anaishi tu, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda nyumbani, nitakwenda. Anakaa, anaoa, anaishi, anazaa watoto huko huko Mtwara.
Anaoa wapi?
Yaani yupo kweli, hajachukuliwa msukule wala nini.
Ni mzima kama mimi hivi.
Ni mzima. Ila tu huku familia haimtafuti tena kwa sababu wanasema amekufa.
Mm. Okay. Kufa.
Amekufa.
Mm.
Sasa katika namna ile ya kifo inayoonekana, wanaweza wakatokea watu wakasema tunamuona maeneo fulani.
Mm. Mm.
Anaweza akakaa hivi ukamuona amepita na pikipiki mahali fulani.
Yeah.
Hey, huyu si fulani huyu.
Mm.
Jamani, lakini yule si alikufa?
Mhm.
Lakini yupo. Manake tukio lile utaanza kuomba, nataka msukule urudi.
Mm. Mhm.
Msukule urudi. Kumbe sio msukule, yupo. Yupo mahali na anaendelea na shughuli zake.
Nikukatishe kidogo hapo. Kuna wale watu ambao wanasema hivyo. Ah, nilimwona mtu fulani hapa ambaye kufariki. Niliendaga nikamwona mtu fulani. Nilimwona akawa ananijia, akawa anapita hivi. Ndo mfano huo.
Kuna ile ya kuona kabisa fresh fresh kabisa anaonekana. Yaani
Ah, yaani mfano huo unaomzungumza mimi ndo huyo, kumbe mtu mlimzika lakini kumbe yuko hai.
yuko hai.
Ah, kwa watu
Ila tukio la kichawi limetengenezwa ili muone maiti mnayoiona ni ndugu yenu.
Kwa hiyo watu ambao walifariki alafu baadaye wanaanza kuona, ah, nilimuona bana babangu, kakaangu, rafiki yangu ambaye alishafariki bana, kama alinijia hivi yeye nilimuona mara moja, alafu kumbe ndo mfano huo huo, huyo hajafa sasa ujue. Ah.
Sasa unakuta kuna wengine inafika mahali lile tatizo linaisha la kiuchawi, anatokea, au amefika sehemu fulani, ndugu watu wamemuona, wameenda kumchukua, wanamleta hapo, wanasema huyu ndugu yetu alikufa na kaburi lake iko hapa.
Mm. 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 Mm.
Hizo kesi ni nyingi, kaburi lake liko hapa, lakini alionekana sehemu fulani.
Mm.
Yeye anawashangaa kwa sababu yeye hajawahi kufa, anawashangaa kwa sababu yeye yuko mahali alikuwa anatafuta maisha. Huyo mliomzika ni nani? Mbona sio yeye?
Mhm.
Hayo ni matukio yanatokea.
Mhm.
Lakini sasa ukikomaa kuwa ni msukule unarudisha, yeye sio msukule, yuko mahali.
Na
Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba unamhitaji mtu mwenye experience, anakwambia tu huyu mnasema mmemzika, mkumzika yeye, yeye yuko mahali fulani, yuko mahali fulani anaishi.
mm.
Hata kama hajui, anasema yuko mahali fulani, sio exact kwamba yuko Mtwara au Lindi au yuko wapi. Lakini anasema kuna mahali yupo ambapo sisi hatupajui.
Mm. Mm.
Mtu huyo
Mm.
amekaa huko, yani anagairi kuja.
Okay.
Manake ni swala tu la kumtafuta, kumtangaza.
Mm.
Pengine unaweza kumtangaza kwenye magazeti na nini, ingawa kwa sababu uchawi umetumika, hata hilo tangazo linaweza lisiwafikie watu wanaotakiwa kutoa msaada.
Okay.
Sasa hiyo unaweza ukatumia nguvu kubwa na bado usifanikiwe, kwa sababu unayemuita msukule sio msukule. Ni mtu yupo amezuiliwa asije, anaendelea na shughuli zake.
Mtu wa hivyo unamuita, unampataje? Mwenye ndugu wa namna hiyo anampataje?
Issue ni kumpata mwenye experience kukwambia huyu mtu anaishi mahali.
Wewe una hiyo experience.
Ndio manake mimi mtu nimesoma, mtu mtaalam kabisa,
Tutajie namba yako. Tutajie namba yako tena.
nashindwa kujua yuko mahali. Unajua kabisa kwamba huyu bwana, huyu hapana, yuko mahali na mkimtafuta mnaweza kumpata.
Tutajie namba yako tena. Mm. Aya, tutajie namba yako tena.
Namba yangu ni 0755 02 58 21.
Mm. Kwa sababu rudia tena.
Nirudie tena 0755 02 58 21.
Mm. Hizo ni namba mbili moja.
Ni moja hiyo.
Taja zote unazozikumbuka. Maana mtu anaweza kapiga moja nyingine akanani.
Nyingine ni ya Tigo, lakini hiyo haina WhatsApp. Hii niliyotaja kwanza ndio ina WhatsApp, kwa sababu wengi wanapenda kutumia kwenye WhatsApp.
Sawa. Mm.
Sasa isiyo na WhatsApp ni 0719 356 206.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Mm.
kuna watu wanaweza kufanya wewe kusema hii kule hii, lakini sasa mimi nimekwambia kuna aina za msukule ziko 34.
Mm. Sasa hizo itabidi hizo utatufafanulia zote hizo.
Ziko 34. Tukipata nafasi naweza kueleza tu aina hii ya kwanza, ya pili hii, ya tatu hii, ya nne hii, ya tano hii, naweza kueleza, lakini
Nafasi na imani tutaipata. Mm.
Kwa sasa siwezi kuzikumbuka zote mpaka nipate muda niziandae kabisa, niandae hivi alafu nieleze moja baada ya nyingine. Ziko aina 34, lakini kuna nyingi ambazo watu wanasema ni msukule, sio msukule kabisa.
Ah, okay. Mm.
Unaona kabisa huyu anaambia hii ni msukule, wewe msukule, sio msukule, ni kitu kingine.
Mm. Mm. Mm.
Kina jina lake kitaalamu, kuna jina lake kabisa, lakini ukilazimisha iwe msukule utasumbua watu.
Sawa. Mm. Hiyo utatuandalia lini sasa hiyo elimu?
Nahitaji muda kidogo niandae.
Kesho vipi?
Hapana, nitakosa material fulani hivi.
Yaani muda gani sasa unahitaji? Wiki au siku tatu?
Nikwambia siku mbili tatu au wiki pia nitakudanganya, bado kidogo, bado sana. Lakini
Kuna sehemu ulikuwa na vinoti hivyo vitu, hizo elimu. Uliniambia afu na nani hivi nini?
hivyo na vinoti mahali nina huwa ni kwa sababu kumbuka mimi elimu kubwa nimesoma darasani, ya kufundishwa hivi ni ndogo sana.
Eh. Mm.
Nyingi nimesoma darasani ambayo nina vitu vyake iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Mm. Sawa, sasa mambo ni mengi sana na maswali mengi hatujamaliza hapo, lakini sasa tusitoke sana, turudi pale ambako ulikuwa unaiona ile picha.
Turudi sasa kwenye somo letu.
Eh. Mm.
Nilikuwa naiona ile picha na kwa kanuni ni kwamba ishara ile ni mbaya.
Mm.
Nikamwambia, nikamstopisha yule dada. Nikamwambia ishia hapo. Sasa ninachokihitaji unisaidie kitu kimoja.
Mhm.
Nikajua tu kwamba kwa Wakristo kubatizwa ndio kitu ambacho wanakizungumzia.
Okay.
Nikamwambia unaweza kunibatiza sasa hivi?
Wewe ukamwambia hivyo. Hapo ulikuwa ulimaanisha nini kumwambia hivyo? Na ulikuwa na dhamira gani?
Nimeona kwamba kuna kifo hapa karibu.
Mm.
Sasa angalau nitafute mahali pa kujishikiza.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Pa kujishikiza. Wanasema mtu anaposombwa na maji ya mto, mafuriko yanapomsomba, anaweza kushika nywele zake akifikiri ni majani ya nje, anavuta nywele zake.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mahali popote angalau unajishikiza kwamba sasa unaweza kunibatiza sasa hivi? Nimeshaona hali ni mbaya, kifo kiko karibu mno, ishara ni mbaya.
Mm.
Ile jambo limekuja mara tatu. Mara ya kwanza nimekosa mazingatio, mara ya pili nimekosa mazingatio, mara ya tatu. Hili jambo ni hatari, maanake ingekuwa hatari hiyo iko parefu kidogo, pengine ingekuja mara moja kwa kifupi, lakini imekuja mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya tatu. Kaona hii, kaambia unaweza kunibatiza sasa hivi? Kwanza nilimwambia ishia hapo. Akasema ngoja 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 nimalizie, ngoja nasoma ili andiko, nisome maandiko mawili ya mwisho. Nikamwambia subiri, hayo maandiko unamsomea nani? Ni wewe, si wewe unaongea? Nikusomea andiko la mwisho. Nikamwambia andiko si unasomea mimi ili iweje? Si ili mpokee Yesu. Nikamwambia sasa mimi nimeishia hapo, unaweza kunibatiza sasa hivi?
Mm.
Yaani hayo mengine utanifundisha baadaye, kunibatiza kwanza unaweza?
Mm.
Akashangaa akasemaje? Kukubatiza naweza kukubatiza siku yoyote, ila kwa sasa huduma ninayoweza kukupa ni kukuongoza sala ya toba.
Mhm.
Nikamwambia sawa, unaweza kuniongoza sala ya toba?
Mm.
Nikarudia hayo maneno aliyosema, kuongoza toba unaweza? Akasema naweza ukikubali tu.
Mhm.
Nikamwambia basi mimi nimeshakubali, fanya hiyo kazi sasa hivi.
Mhm.
Akanitazama vile nilivyo,
Mm.
vile nilivyovaa,
Mm.
ikamtisha.
Mm.
Ikamtisha kwamba huyu anamaanisha kweli?
Ulikuwa umevaaje?
Nimevaa kawaida, lakini kwake yeye sio kitu cha kawaida sana.
Ulivaaje mpaka yeye asione kawaida?
Nilikuwa nimevaa msuli, nina kanzu, lakini ndani ya kanzu kuna msuli, nina kilemba kile kimeshuka mpaka chini huko.
Ah, okay.
Niko hivyo. Sasa kwa haraka haraka alitegemea kwanza tubishane, alafu baadaye ndio nielewe. Lakini sijabishana, nimemsikiliza na nimeonyesha nimemuelewa. Sasa nahitaji msaada.
Yeah.
Kwa kawaida isingekuwa rahisi kunipokea.
Mm.
Akaniambia, je, sasa mimi siamini.
Mhm.
Nina wasiwasi na wewe. Lakini kama ni kweli umekusudia, mchungaji, kuna mchungaji hapa hakai mbali, nikupeleke kwa mchungaji, hakai mbali sana hapa kutoka hapa, akakuongoze sala ya toba. Na nini, nitamwachia genge langu jirani yangu hapa, au nifunge nikupeleke. Nikamwambia, kwa nini una mashaka? Akasema mimi nina mashaka kwa sababu wewe mimi nina mashaka, lakini kama uko serious nikupeleke. Nikamwambia sasa ondoa hayo mashaka kwanza. Mimi siwezi kuongozana na mtu mwenye mashaka. Siwezi kuongozana na mtu mwenye mashaka. Kwa nini? Nikamwambia wewe una mashaka na mimi, likitokea tatizo kwa mchungaji wako utasema ndio maana nilikuwa na mashaka, kumbe mashaka yangu yalikuwa ya kweli. Sasa itaonekana mimi ndio nimesababisha hilo tatizo. Akaniuliza kama tatizo gani? Nikamwambia kwa mfano leo vibaka wamepanga kuja kuiba kwa mchungaji wako, wakavamia usiku. Sasa ndio maana yule shehe yule nilikuwa na mashaka naye yule. Yule ndio amekuja ameangalia mchoro wote ulivyo hapa, alafu ndiye akaenda kuwaambia wale vibaka. Sasa mimi siko tayari. Nitakuwa tayari tu endapo utaondoa mashaka.
Okay.
Ili likitokea tatizo ionekane limetokea tu, ni kama matatizo mengine yanavyotokea, lakini huyu shehe hahusiki. Akasema mimi lazima niwe na mashaka na wewe. Kwa nini? Akasema kwa sababu mashehe kama wewe hawaokoki hivi kirahisi rahisi. Kwa
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.